Poa, niaje?
Safi, unaitwa nani?
Hey, naitwa Wema.
Inaonyesha umenisaka kweli kweli.
Ah, jeni kusaka. I appreciate you kitu unachokifanya. That's why nimekutafuta. Na nimekujua kupitia mitandao, sio kupitia Mpenja TV.
Asante sana.
So I'm happy.
Shukrani sana, mmeshinda leo goli 2-1 dhidi ya Biashara United. Una kipi cha kusema ikiwa ni shabiki wa Yanga?
Ya, mchezo ulikuwa mgumu lakini kama mlivyoona wachezaji wetu wamefight vile inavyotakiwa, vile wamefuata maelekezo walivyoelekezwa and deal done. Yeah, tumepata point tatu ambazo tulikuwa tunazitafuta. We are happy.
Kwa mfano sasa ule ushindi wa leo, nakwambia leo ni Boxing Day mama, unautuma kwa nani?
Yes. Na utuma kwa Feisal. Feisal Toto, lakini pia waliosababisha kina Mayele, kina antibiotic, Kinza na nini, lakini mwisho wa siku leo nimefanikiwa kuonana na Fei Toto
Uko unamtafuta sana.
sana.
Kama kwa Fei una hisia sana.
Za kawaida na hisia kwa kile anachokifanya, anaonyesha kitu kizuri. Yeah, so hisia zile
Unaona naye leo ukamwambia nini?
huwezi kuamini nimeonana naye kwenye gari yake, lakini yeah, I'm happy, I'm so excited. Nimemwambia unafanya kitu kizuri, and na video hapa. Na nimemwambia unafanya kitu kizuri and unatufurahisha. Tunafurahi sana wachezaji wake.
Vile ambavyo unamuonaga siku zote ndivyo ambavyo umemuona leo live.
Si tofauti. Ah, yuko very romantic.
Waitwa nani shoga yangu jamani?
Hey, yani
Bwana wewe. Wananchi wanasema bwana, mbona mwanzo umetuambia kwamba sio hivyo, sasa hizi unasema uko romantic. Akufanyia nini?
Yani romantic sio lazima mtu awe romantic kwa sababu ya kufanya something. No.
Umegunduaje?
Nimemwona vile anavyoongea tu. Yeah, unamjua mtu, unamnoti mtu.
Kwa sababu kana mtoto mzuri. Kwa sababu kana mtoto mzuri.
Si.
Waitwa nani shoga?
Naitwa Wema. Yeah, Unafanya kitu kizuri.
Wema. Asante sana. Shukrani.
Mpenja. This is potential baby.
Shukrani sana. Shukrani sana. Asante. Nimepokea busu jamani kutoka kwa Wema. Kaka, habari?
Kwanza nashukuru. Mara nyingi nilitamani sana siku moja ni kuface hivi. Very Yeah, very
Umeni face. Ulipokuwa unanifikiria ndivyo nilivyo.
Of course. You are, yani unafanya kazi. You are very busy. You are doing well. Kwa hiyo nikupongeze.
Asante sana.
Yeah.
Ni mwana Yanga?
Yeah, Yanga sana.
Mmeshinda leo. Una kipi cha kusema ikiwa ni mwana Yanga kindakindaki?
Kwanza niseme namshukuru Mungu. Leo ni Boxing Day, Yanga wametupa zawadi. Naamini no matter what, inawezekana wewe ni mshabiki, ni mwananchi au upande mwingine, lakini kwa sababu ni mwananchi umepewa na hiyo zawadi pia. Kwa hiyo ipokee.
Nimepokea, lakini ingekuwa vizuri zaidi. Unajua miamaa iko vizuri sana.
Yeah.
Tozo zimepanda eh? Au ziko sasa hizi zimeshuka?
Bado mambo ni magumu, lakini tunashukuru. Ukweli ni kwamba biashara, mimi nilichogundua, biashara wamekuja kwa ajili ya kuitafuta sare. Wangeipata sare, lakini shida yao walitangulia kufunga goli.
Kwa nini unasema wamekuja kwa ajili ya kutafuta sare na sio ushindi?
Mpira, kwa sababu hata goalkeeper alikuwa analazimisha kujidondosha, analazimisha kupoteza muda.
Kuona mpira na alianza kuingia kwenye nyavu yenu.
Alianza kuingia kwenye nyavu na hicho ndicho kilichomponza biashara. Yaani kile kitendo cha kufunga goli angeipata sare, lakini mara baada ya kufunga, mimi niwaambie na niziambie timu nyingine zote ambazo bado hazijacheza na wananchi na Yanga, wasitangulie kufunga. Wao wawe wanamnyatia mwizi kimya kimya, mwisho wanaweza wakapata sare. Ukiongoza tu, yani ukitangulia tu kufunga, basi ushafungwa. Ya, kwa hiyo iko hivyo. Yani hata Simba wana bahati sana. Au Mafu FC hao wana bahati.
Piga 4 kule moja.
Wana bahati sana kwa sababu wao hawajatangulia. Wangetangulia mambo yamekwisha. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumeshinda. Tunaendelea. Mwaka huu bwana ni bandika bandua. Mimi huwa nasema siku zote, ukiwa na wachezaji pale mbele kama una Mayele, hata timu hiyo inalemewa. Muda wowote anaweza akafunga goli la kukera. Umelionaje? Lilikuwa bonge ya goli. Yule nani mwenyewe, nani Abdul Majid Mangalo alikuwa anashangilia. Yaani beki amevaa kitambaa, kapteni wa biashara alilazimika afurahi kwa sababu lile goli lenyewe hakutegemea.
Bwana shangilia wapi? Shangilia muda gani? Mbona tujaiona hii?
Unajua goalkeeper Mganda yule professional. Ni professional. Setuba professional, lakini alibaki anashangaa maana hakutegemea kwamba angekutana na goli kama lile. Mimi niipongeze Yanga, niwapongeze GSM, niwapongeze na wadhamini wote wanaoendelea kuwekeza ndani ya Yanga.
timu imebadilika, timu ni nzuri. Nashukuru pia, mwisho nimshukuru Mungu kwa kuongea na binti mzuri. Thank you very much.
Shukrani sana. Haya kaka, kidogo na mimi nakusikiliza. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Masija Junior. Ni mchambuzi pia masuala ya kimichezo. Mimi ninachosema kwamba timu ya Yanga sasa hivi Yeah.
Ni mchambuzi wewe? Haya, game imemalizika. Yanga wamebuka kwa ushindi wa goli 2-1. Wewe mchezo uliuonaje kwa siku ya leo? Tathmini yake ikoje?
Ni mchezo mzuri, ni mchezo ambao ulihusisha vipindi vyote viwili, lakini pia tulishuhudia mipira mingi ya juu ikichezwa sana, lakini pia utofauti pia wa wachezaji kwenye nafasi zile, kwa maana tumeona tumeshazoea pacha ya Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job. Leo tumeshuhudia Bangala pale katikati. Why? Kwa sababu Zawadi Mauya akiendelea kuprove, nafikiri mechi ya tatu mfululizo anacheza pacha na Aucho. Kwa mwalimu kuna kitu ambacho anakitengeneza ili wachezaji wao na chemistry ya moja kwa moja. Na jinsi ambavyo unaitengeneza timu haiji kwa kubadilisha kikosi kizima, hapana. Unabadilisha wachezaji kutokana na zile nafasi ambazo wanacheza. Lakini pia unakumbuka jinsi ambavyo wanatengeneza pia, lakini unaangalia ile nafasi ya fullback pamoja na winger, anajaribu kuconnect. Uliona kama kuna muda David Bryson alivyokuwa anacheza mbele yake, Saido alivyokuwa anacheza mbele yake, mwalimu kidogo akamkumbusha majukumu yake. Hautakiwi kucheza mbali na Saido, lakini pia unajaribu kuoverlap kuja kucheza crosses. Tumeona kabisa Farid alikuwa anashindwa kuja kumsaidia Shaban Juma. Ndio maana sometimes mpaka unakuta alikuwa analalamika, lakini Fei alikuwa anashuka, sometimes Saido anatoka juu kuja kusaidia huku chini. Kwa hiyo umeona kwamba lakini pia kuna mabadiliko ambayo yalifanyika, akaja akaingia Jose Moloko. Jose Moloko ni mtu ambaye amecheza kidogo muda mrefu kwenye kikosi cha Yanga pamoja na Shaban Juma. Kwa hiyo ndio maana umeona impact kwenye kipindi hiki cha pili. Kwa hiyo tunazidi kuona kwamba kikosi cha Yanga sasa hivi kina kikosi kipana. Na
Mna kikosi kipana. Kwa hiyo wewe ni shabiki wa Yanga? Licha kuwa kwamba uko kwenye uchambuzi ni shabiki wa Yanga. Naona unachambua Yanga tu, hujazungumzia ni biashara hata kidogo. Wewe biashara umeonaje, umefeli wapi?
Biashara cha kwanza walipofeli, kuna mara kwanza walidharau Yanga. Wakaona kama ni timu ya Jinsi ambavyo walivyokuwa wanacheza, wakajaribu kucheza mipira mifupi, wacheza mipira mifupi kwa sometimes wanacheza mipira mifupi lakini wanacheza mipira mirefu kwa mara moja.
Kwa maana gani?
Lakini jinsi ukija kuangalia wakaja kugundua kwamba hapana, kumbe tunacheza na timu ambayo iko very solid pale katikati. Kwa hiyo wakaamua kujaribu kupitia pembeni. Ndio maana muona kabisa kuna muda hadi Shaban Juma anarudi, hadi sometimes Farida anarudi kuja kusaidia. Kwa hiyo muona ni jinsi ambavyo hata Yesu tunaona kabisa Yanga jinsi ambavyo ina prove kutoka tofauti na ule msimu uliopita. Ngana kwamba yani kuna kikosi kile Yanga alichokuwa nacho, lakini kwa sasa hivi unaona kabisa kuna mchezaji fulani akitoka mwingine kuingia, mwalimu kidogo anakuna kichwa.
Kama nani akitoka?
Mwanzo tulikuwa tunashuhudia kweli hata Mukoko Tonombe akitoka sababu yake ilikuwa ni shida kweli. Lakini sasa hivi unashuhudia sababu ambazo zinafanyika, wewe mwenyewe unafurahia kwamba hata nafasi ya mchezaji fulani anapoingia nafasi mchezaji mwingine, au labda anapotoka Mayele anapoingia labda Makambo, unaona kabisa kuna impact bado inaendelea kuwepo.
Mimi nikushukuru, endelea kukazia hapo hapo, au vipi?
Okay, asante.
Okay.
Naitwa Paris.
Paris, umeshuhudia mchezo lakini sijakuona na jezi, kwa hiyo sijui wewe ni shabiki wa timu gani?
Yaani sio kila ukivaa jezi unaipenda sana timu, eh. Unaona si wengine yani tuna machozi yale ya ndani. Ehe, jezi nayo.
Wewe shabiki wa timu gani? Wewe leo unalia, wewe biashara.
Siwezi lia, mimi ni Young Africa. Brand chapa Hapa sio kusema imeshinda tu, mimi nalia popote pale.
Au kwa sababu umeshinda. Unaweza ukaliamsha.
Eh?
Unaweza ukaliamsha.
Timu yangu
Tuamshie chozi la furaha siku ya leo. Jamani kasema popote pale yeye anaamsha chozi. Tuamshie chozi la nini?
Chozi la furaha. Mimi nafurahi sana timu yangu imepata pointi hizi tatu muhimu, haijalishi ni wamepambana kiasi gani mpaka wamehakikisha wamepata pointi tatu na tunasonga mbele.
Kwa hiyo hicho ndio ambacho kimekufurahisha siku ya leo.
Sana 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 sana. Tunamshukuru sana Mungu.
Haya sawa, mimi nikushukuru au vipi?
Poa poa poa.
Okay.
Mimi
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana. Hapa tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana.
Tuna huduma nyingine nyingi sana. Tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Naitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.
Oh, in! Wow.